إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان والإسلام، Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika vita vya Uhud alitoa amri kwa Waislamu, amri ambayo haikutekelezwa ipasavyo. Athari ya kutoitekeleza amri hii ya Bwana Mtume ilionekana wazi wazi katika vita vya Uhud, iliyopelekea Uislamu kushindwa na kupata hasara katika vita hivyo, mpaka baadhi yao wakaeleza kwamba miongoni mwa vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata shida kubwa ni vita vya Uhud. Lakini maasi na madhambi ndiyo yaliyosababisha hali iliyowakuta Waislamu katika vita hivi, mpaka Waislamu wakajiuliza, mbona haikutokea kama ilivyotokea katika vita vya Badr? Wakati katika vita vya Badri sisi tulikuwa wachache sana, watu 314 au 313 au 318, lakini tukawashinda watu zaidi ya 1000 au takriban watu waliokaribia 1000, tena ushindi wa kishindo. Lakini katika vita vya Uhud tumekuwa watu zaidi ya 700, tumepigana na watu 1000 na watu wanaotuzidi, lakini idadi yetu sio kama idadi ya vita vya Badr. Lakini pia tulikuwa tunajiandaa vyema na tuna uzoefu mkubwa. Lakini tulichofanywa katika vita vya Uhud tunashangaa kimetokea wapi na ni kwa nini. Ukisoma katika suratu Ali Imran aya ya 165 mpaka 166 utalikuta suala hili ambalo Waislamu waliulizana, kwa nini yametokea haya? Iqra ma'i hadhihi al-ayat al-karima. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul: a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wama asabakum yawma altaqa aljam'ani fabi'idhnillahi waliya'lama almu'minin waliya'lama alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u.
Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkufri yawma'idhin aqrabu minhum liliman yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yaliyokusibuni nyinyi Waislamu katika uwanja wa Uhud, msiba uliokukuteni, kwa nini mnajiuliza imekuwaje wakati nyinyi msiba mara mbili yake mliowapa makafiri katika vita vya Uhud? Yani indication ya kwamba Allah anasema si nyinyi mmeuawa watu 70 katika vita vya Uhud, lakini hajatekwa mtu. Waislamu mmeuawa watu 70, hamjatekwa, ngawira hawajachukua makafiri. Lakini katika vita vya Badr nyinyi mliwaua 70, mkawateka 70 na ngawira mkachukua. Kwa hiyo qad asabtum mithlaiha, huko nyuma maonjo na msiba kama huo mara mbili umewakuta makafiri, nyinyi mara moja. Alafu mnajiuliza min aina hadha, hili linatoka wapi? Linasababishwa na nini? Imani yetu ni kamili, tumemwamini mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sio washirikina, sisi tumejilazimisha kuwa katika dini ya haki, alafu mbona tumeshindwa? Qultum anna hadha, Mwenyezi Mungu akawajibu akawaambia, qul huwa min indi anfusikum, hili msitafute mchawi, hili linatokana na nyinyi wenyewe kutoka katika nafsi zenu. Hili limesababishwa na nyinyi wenyewe. Limesababishwa vipi? Mtume anawaambia katika lile jabali pale, Jabalu Ruma, ambalo liliitwa baadaye hapo, anawaeka watu 50 wazoefu wa kuachia mikuki, kisha anatoa oda ya kijeshi, anawaambia la tatruku ljabal an intasarna am huzimna, mkituona sisi tuko katika hali yoyote ya kushinda ya kushindwa, nyinyi watu 50 pale msiondoke kabisa, kaeni pale pale mpaka msikie tena amri ya kijeshi kutoka kwa mtume. Wale watu pale walipoona Waislamu wenzao huku chini wameshamaliza kila kitu na makafiri wanakimbia, hawakusubiri tena amri nyingine, wakashuka kutoka katika jabali, na hapo ndipo mambo yalipobadilika. Kwa hiyo kipigo kilianzia pale. Ndio maana Allah anawajibu, anawaambia qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, mmeulizana hili linatoka wapi? Sema ewe Muhammad kuwaambia linatokana na nafsi zenu, kwa sababu ya ile amri ya mtume mloambiwa msishuke na mkaikaidi mkashuka. Ndugu zangu, nataka nitoe ushahidi kutoka katika kisa hiki cha vita vya Uhud kwamba almasiyatu shu'mun ala ashabiha, madhambi na maasi huwa ni ukorofi juu ya watendao wenyewe. Yani dhambi na maasia yana athari kwa walioyatenda. Kosa unalolitenda linaweza likavuruga lifestyle yako, maisha yako. Dhambi unalolitenda linaweza likawa chachu ya kuchanganya, kuharibu biashara yako. Kosa na asi na dhambi ulilolifanya linaweza likawa sababu ya kutofanikiwa kwako. Kosa na maasi unayoyatenda yanaweza yakawa sababu ya kuvuruga maisha ya jamii nzima katika pahala wanapoishi. Almaasiyatu shumun ala sahibiha, maasi na madhambi husababisha ukorofi kwa watendao.
Husababisha matunda mabaya na athari mbovu kwa jamii. Hata mmoja watu wema aliwahi kusema, innani la ara shuma ma'siyati fi khuluqi zawjati wa dabbati. Anasema jamani, huwa mimi naidirika kuiona athari ya maasi na madhambi niyatendayo mwenyewe kutokana na tabia ninazoziona anazozifanya mke wangu au kipando changu. Mara nyingine anasema maasi niliyoyatenda mimi athari yake huwa ninaiona mke wangu anavyokuwa ananijibu bila wasiwasi, ananijibu bila ya kuogopa, kiburi na jeuri alichokuwa nacho, maneno mabaya anaoniambia. Pia wanaona katika kipando changu, ngamia wangu mara nyingine anagoma kuitikia mwito ninaofanya mimi. Nikimwambia mke wangu nipikie, mara nyingine ananiambia kwani hapa hotelini? Yaani zile tabia mbaya mbaya anazoziona kwa mkewe au ile jeuri anayoiona kwa kipando chake anachokitumia, anasema huwa anakumbuka na mimi nilifanya maasi fulani. Sasa ukorofi wake umefika mpaka nyumbani, mke wangu jeuri, ninalomwambia hataki kuniitikia, amekuwa nashiz, anatoka katika taa. Mnyama wangu. Na sasa hivi hatuzungumzii mnyama, tunazungumzia hata basikeli zetu na magari yetu na pikipiki zetu na honda zetu na boti na majahazi na ndege zetu na vifaa tunavyotumia. Pia inawezekana baadhi ya korofi tunazoziona katika maisha haya ya kila siku kwa sababu ya maasi na madhambi tunayoyatenda. Limadha? Lianna almasiyata shumun ala ashabiha, kwa sababu maasia ni ukorofi, husababisha nuksi fulani ambazo sisi tunaziita katika maisha yetu katika watendao dhambi. Ikhwata al-imani wal-islam, kama hali ni kama hiyo, kuna hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayoweza kutuwekea karibu sana mfano huu. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, aqbala alaina Rasulullah, Mtume alitukabili siku moja. Faqala, akasema, ya ma'shara almuhajirina khisalun khamsun in ibtulitum bihinna wa nazalna bikum a'udhu billahi an tudrikuhun. Mtume akatuambia, enyi muhajirin, kuna mambo matano Mwenyezi Mungu akiwaonja nayo mkapewa msiba wake matano hayo, namwomba Allah msiyakute. Akayahesabu Mtume, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawja'u wat-ta'un allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw min qabl. Jambo la kwanza. Walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa su'i almu'na au wa shiddati almu'na wa jawri sultan. Jambo la pili. Walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwwan min ghayrihim fayakhudhu ba'da ma fi aydihim. La tatu. Wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah illa muni'u alqatrata min as-sama'i walaula al-bahaim lam yumtaru. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza mambo matano katika hii hadithi. Walam yamna'u zakata amwalihim wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah illa ju'ila ba'suhum bainahum. Jambo la tatu nzuri katika hadithi hii utakuta ile ile kanuni ya almaasiyatu shumun ala ashabiha ndiyo iliyokuwa ikizunguka katika hadithi sharif. Anasema kutakuwa na mambo matano yatakayosababishwa na madhambi matano. La kwanza, watu wakishayafanya maasiya kwao ni kitu cha kawaida, na maasiya yenyewe Mtume kayataja kwa jina, akasema fahisha.
Na fahisha ikija katika hadithi au aya ya Qur'an, maana yake zinaa na liwat na usagaji. Mara nyingi sana ndio inayoitwa nini? Fahisha. Wakija watu wakifanya uchafu huu, na si kufanya tu, hata a'lanu biha, wakalifanya jambo hilo chafu hili, dhambi hili, lakini wakalitangaza, wakalifanyia na matangazo, yani wakalifanya na wazi wazi. Inawezekana katika viwanja, garden zilizokuwa watu wote wapo barabarani, watu haya wanayafanya na wala hawaoni kitu chochote. Anasema Mtume, mkija mkiona zama hizo za machafu haya ya zinaa na liwat kufanywa mbele ya watu, dhahir shahi, yakatangazwa, yakarushwa kwenye mitandao, watu wakaona ni kitu cha kawaida. Anasema hapo ndipo Mwenyezi Mungu atawaonja kwa mambo haya, kila dhambi lake na maonjo yake. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawjaa. Wakianza uliwati na zina, wakayaonyesha dhahir shahid, wazi wazi, Mungu atawaonja kwa magonjwa na majanga na maradhi ambayo wenzao waliopita hawakuyasikia, wenzao waliopita hawakuyaona, hawakuyaishi. Zina na liwati na sihaq na usagaji ukiwa wazi wazi, ukadhihirishwa, bali ukatangazwa, ukaenea, ikawa kitu cha kawaida, maradhi ambayo hawakuishi wenzetu katika maradhi yao, majanga ambayo hawakuyaona wenzetu waliopita kabla yetu sisi, maonjo ambayo watu watapewa tofauti kutokamana na kile. Si kwamba zamani kulikuwa hakuna zina, si tunasoma kwamba zina ilikuwepo, liwat qaumi Lut walikuwepo, lakini Mtume anazungumza watu ambao watakuwa mambo haya badala ya kwamba wameyafanya kisha wakayatangaza. Kwani leo hatusikii eti watu wanavishana pete mwanamume na mwanamume mwenzake eti kisha kuwa mchumba wake, tena wanachukuana mbele ya watu uwanjani na wanafurahia hilo, na watu wanaeneza haya, kuyafanya machafu haya mbele ya watu, mbele ya wengine, bila hata kuogopa, yanafanyika hayo. Mtume sema hata yulinu biha, wakiyatangaza, wakiyadhihirisha, wakiyafanya dhahir shahir, Allah atawaonja kwa maradhi na majanga na mabalaa ambayo hayakuwepo katika siku zilizopita. Maradhi mangapi tunaweza tukayahesabu leo mapya, na kila kukicha yanaibuka, na huenda korona ni moja miongoni mwa hayo ambayo yanakuja, wenzetu waliopita hawakuyaona wala kuya experience mambo kama haya. Jambo la pili, Mtume anasema walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almu'na wa jawri sultan. Watu wakiwa wanafanya biashara kwa udanganyifu, wafanya biashara sokoni, wafanya biashara madukani, wafanya biashara mijini, mashambani, biashara aina yoyote, lakini ikawa inafanywa kiujanja ujanja kwa kuwakopa na kuwadhulumu wanaoshirikiana nawe katika biashara ile, katika vipimo na mizani. Haijaganda, haijazama mizani, haijakaa sawa, ili upate faida, kama tulivyozungumziwa katika Suratul Mutaffifun au Suratul Mutaffifin, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Abu Juhaina alikuwa yeye na vipimo vyake viwili, akitaka kukuuzia wewe anatoa kipimo kidogo, akitaka kununua kutoka kwako anatoa pishi kubwa. Hii mfanye biashara, lakini anaangalia, anataka kukuuzia anatoa pishi ndogo, anataka kununua kutoka kwako anachukua kubwa, anatoa. Yaani yeye asipati hasara kabisa, hajui kwamba kufanya vile ndo hasara yenyewe. Tatfifu fil mikyali wal mizani, leo izungumze.
Si sokoni, si shambani, si kwa sonara, si pahala popote pengine. Mtu hataki kupata hasara. Wakati Mtume anasema zinu wa arjih, unapofanya biashara kuwa samhan idha baa, samhan idha ishtara. Anasifiwa yule mfanyi biashara ambaye ni mzuri, mkarimu, mwepesi, anakupimia alafu anaongeza kidogo, hataki hata kukudhulumu hata kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua ubaya wa kupunguza katika mizani. Sasa watu wakipunguza katika mizani watapata nini katika maasi yao haya yake, na athari yake ni nini? Athari ya kupunguza katika mizani na kilo, athari ya kudanganya katika biashara. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi ya Mtume anasema ukhidhu bisinina, watu wakidanganyana katika vipimo, Mwenyezi Mungu atawapiga kibao cha ukame. Asinin ni ukame. Ukhidhu bisinina, watateremshiwa ukame katika maisha yao, wa shiddatil mu'na, na maisha kuwa magumu. Shiddatil mauna ni maisha ya kawaida kuwa mazito. Mwisho anawapiga na kibao kingine, anasema wajauri sultan, na viongozi madhalimu ndio watakaokuwa wanawaongoza. Yani hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na muhajirin, lakini maneno ya Mtume hayadondoki kwa watu fulani. Ulama usul walikuwa wakisema al-ibratu liumumi lafdh wa laysa li khususi sabab. Usiseme hii hadithi ilikuwa inawahusu wale muhajirin, sisi haituhusu kitu, inawahusu ummati Muhammad wote, wale aliokuwa nao mbele ya uso wake na wale watakaokuja baadaye. Kwa hiyo ukame na dhulma tunayodhulumiwa na vile vile maisha magumu, yote haya kwa sababu ya kudanganya katika vipimo na biashara zetu. Jambo la tatu anasema walam yuaddu zakata amwalihim. Yani hapa Mtume anagusa kila idara, anagusa kila uwanja. Anasema sasa, na watu hao wakiwa hawatotoa zaka za mali zao, hawatosafisha mali zao kwa kutoa zaka, muni'u alqatrata min as-samaa, watanyimwa mvua kutoka mawinguni. Unaweza ukajiuliza, mbona sasa hivi mvua inanyesha na khatibu hapo anatoa mawaidha na huku mvua na wengi inawazuia hata kutoka kwa muda mvua hii. Mtume anaendelea sema, walaula albahaimu lam yumtaru, na kama si wanyama wasingepata mvua asla. Sasa huenda mvua hizi tunazoziona hizi, kuna mdudu chungu huku kanyanyua mikono yake, kuna kunguru huku analalamika, kuna mnyama kule kwenye shimo lake analia, kuna mdudu fulani pale anaomba, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi anzil alaina al-amtar wala tu'adhibna bima fa'ala banu Adam. Ya Rabbi, tuteremshie mvua, tutakufa, usituadhibu kwa madhambi ya hawa watu. Huenda hizi mvua tuzionazo hizi ni dua zao. Sasa kwa sababu ya dua zao na sisi ndo tunapata chochote. Lakini zaka ikinyimwa, na zaka ni mfumo Mungu ameuweka ili maisha yasiyo magumu kwa sote. Alafu pia lialla yakuna albaunu shasi'an baina alaghniyai walfuqara, kusiwe na gap kubwa, watu wakahusudiana kwamba wenzetu wamepaa sana katika maisha, sisi tumedondoka sana. Unaambiwa hapana, wewe tajiri ukipata mali kiasi fulani ikizungukiwa na mwaka, toa rubu'ul ushri tu, robo ya 10, 2.5% ya mali hiyo iliyozungukiwa na mwaka inaweza kununua gramu 85 ya dhahabu. Toa robo ya 10, mpe yule maskini pale. Sasa ingelikuwa system hii na policy hii, wale wenye mali na zaka, ndugu zangu, watu tukizungumza zaka tu wanamfikiria tajiri fulani Zanzibar, wanamfikiria bwenyenye fulani. Hapana, hata wewe kijana unaweza ukawa na pesa zako za mahari unazitumia na kudunduliza, zikazungukiwa na mwaka na zikafika Kitu kinachoitwa kikafika katika kiwango nisab, ulama ulfiqhi wanaita nisabu zaka. Mali ni ya kwenda kuposa, mali ni yako unasomea, lakini maadamu imefika kiwango, usiseme mimi mwanafunzi, wala usiseme mimi naenda kuoa, wala usiseme hii ni akiba yangu. Ikifika kiwango nisab, ikazungukiwa na mwaka, robo ya 10 unatakiwa utoe, hata kama unasoma, hata kama ni mahari yako ya kwenda kuolea, yatamegwa kwa sababu ya shakwa, lazima yasafishwe kwa pesa ya zaka. Sasa wewe unawatizama matajiri tu, wale wana pesa nyingi, na matajiri hawa ndio wale wanaokuja baadaye. Ukifika mwaka, kilichokuwa benki kwake kule katika akaunti yake, akikipiga hesabu robo la ushiri yake, akikuta ni mamilioni, ndipo anaporudi nyuma akasema, inshallah mwakani. Maana kishaona kwamba robo ya 10 yake ni mamilioni ya pesa. Hapa ndipo anapoanza kugombana na Allah. Ndio maana mvua zinagoma, maisha yanazidi kuwa mabaya, baraka katika riziki hakuna. Mtu ana mali nyingi lakini hazimfai kitu chochote, kwa sababu kuzitolea zaka hataki. Allah, Mtume anasema illa muni'u alqatrata min as-samaa, watanyimwa mvua kutoka mawinguni. Walaula albahaimu lam yumtaru, kama si wanyama basi wasingepata mvua kabisa, na zikinyesha zitawadamirisha badala ya kuleta natija. Anaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwahum min ghairihim. Watu wakija kuvunja ahadi ya Mungu na Mtume, ikawa yale aliyoahidi Allah na Mtume, na wao wakawa ni Waislamu, wakaahidi nao kuyatekeleza, wakawa yatekelezi, wakaivunja ahadi hiyo, Allah atawaonja kwa kuwaletea kiboko cha kuwasalitishia maadui zao, watakuwa juu yao. Yani wale maadui zetu wao watakuwa ndio wanao tu control. Sallatallahu alaihim aduwa min ghairihim, maadui waliokuwa tunapigana nao watatushinda, tunagombana nao watakuwa juu yetu, watasarifu wanavyotaka juu yetu. Kisha sio hilo tu, watachukua baadhi ya milki tulizokuwa ni zetu, watachukua vitu vyetu, watachukua haki zetu. Sisi Waislamu kuna mambo matukufu ambayo ni ajenda ya kila Muislamu, kila Muislamu, kama misikiti mitukufu ya Maka na Madina na Masjidul Aqsa. Hivi ni vitu vyetu, misikiti ni mambo yetu, lakini ukaona baadhi ya hivi vitu kama watavihodhi wasiokuwa sisi, tayari hapa Mungu ashatupa mtihani, tayari hapa Mungu ashatunyang'anya vitu vyetu kwa kutusalitishia maadui zetu, akachukua vilivyokuwa vyetu. Sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim, akachukua adui huyu kilichokuwa chetu. Angalia we ulimwengu wa Kiislamu, sisi huku Afrika wengine hawaoni kabisa kwamba ni duniani, lakini ukisikia dola za Kiislamu watu wengi wanaanza kufikiria Middle East, wanaweza kufikiria kama Masri, Indonesia, Saudia, Khalij. Lakini huko mali za Waislamu zinawafaaje Waislamu? Ardhi za Waislamu zimemilikiwa na akina nani? Yale waliokuwa nayo Waislamu wameporwa na akina nani? Ndo hadithi hii namna inavyolenga na kuangaza na kuwatanabahisha Waislamu. Lakini pia Mtume anasema wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, wakisha kuweka nyuma ya migongo yao viongozi wao kitabu cha Allah, Qur'ani namna inavyoelekeza system hii ikawa si chochote si lolote kwa viongozi hao. Allah anasema ju'ila ba'suhum bainahum, Waislamu vita vyao vitakuwa ni wao kwa wao. Adui ya Muislamu atakuwa Muislamu mwenzake. Tizama kama leo Waislamu sisi tunagombana sisi kwa sisi kila kukicha, kila kukicha ni sisi kwa sisi. Vita vyetu vikubwa, watu wanajikok vizuri na kujiandaa vizuri. Kwa nini? Bwana, kuna kundi fulani pale la Waislamu tunataka kulisambaratisha kwa hoja au kwa dini au wakidai kwamba ndio jihadi yenyewe au vitu hivi vyote vinatokea leo katika ulimwengu wa Kiislamu. Tunasubiri nini? Ma nazala bala'un illa bisababi dhunubi wal ma'asi wama rufi'a illa bitawbati wal istighfar warujui ila Allah. Maasi yoyote, balaa yoyote, dhiki zozote tunazoziona kwamba zimetawala katika jamii, ujue zimesababishwa na maasi, na haziondoki hizo mpaka turudi kwa Allah. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, imedhihiri ufisadi nchi kavu na pwani. Kwa nini? Kwa sababu yaliyochumwa na mikono ya watu, yani kwa sababu ya dhambi zitenda watu, ufisadi, yani ubaya, yani maasi, mabalaa yote yamekuwa ndo sayyidul mawqif bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya maasi yetu. Qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, hili lilitokana na nyinyi wenyewe, sio Mungu aturekebishie. Sema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli lkhabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma. Faya ayyuha almushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين علي حسن mwinyi. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب والصلاح. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.